Sasa hivi imefikia hadi hatua mimi
Ya, pole sana.
sioni mimi.
Pole sana.
Kwa hiyo hata kula sio kama nakula, ninakula tu ili mradi nisife.
Pole sana. Ndio mtazamaji na mwanafamilia ya channel yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. Tupo na dada yetu Ratifa, tumekuja kumtembelea leo kujua hali yake anaendeleaje, maana siku za nyuma alikuwa na matatizo ya macho, alikuwa haoni vizuri. Lakini tukasema hapana, tusikae kimya sana, kuna watazamaji wanataka kujua anaendeleaje. Leo tupo naye. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje lakini?
Kama mnavyoniona.
Leo alhamdulillah tumeona umetoka nje. Saizi vipi, macho yana unafuu kidogo?
Macho bwana yanauma bado na kichwa. Ila sasa hivi kidogo nafuu.
Saizi uwezo wa kuona umeanza kurudi au bado hali ni ngumu?
Sasa hivi ndo yani ndo kuona ndo kunapotea kabisa. Siku zinavyozidi kwenda ndo kabisa, yani naona hapa kwa mbali sana. Sana sioni yani kabisa.
Hauoni kabisa. Kwa jinsi ulivyo, ni nani aliyekusaidia mpaka umetoka nje na unaona ukiwa na mti mkubwa kabisa hapa? Vipi lakini?
Safi, ananisaidia, anajulikana. Ni ndugu yangu yule ambaye nakaa naye. Ndio anayenisaidia matatizo nilokuwa nayo.
Hatujamuona na ndio maana tumeshangaa kuona Ratifa upo nje. Hatujajua ametoka kidogo au labda.
Yupo, sema yupo huko, anahisi ameenda dukani kununua vitu.
Kwa hiyo huduma anayokupatia ni kama hii, anakutoa nje baada ya
Naotaota jua, baadaye ananiingiza ndani.
Kwa hiyo kuna muda rasmi wa wewe kutoka nje na kurudi ndani.
Kama asubuhi hivi anakuwa ananitoa kidogo, napigwa pigwa na jua, baadaye ananirudisha ndani. Na jioni, ikifika jioni ananifanyisha fanyisha mazoezi kwa sababu nao mguu nao ulikuwa umekataa. Ndio maana nashika na gongo hili linakuwa linanisaidia.
Kwa hiyo kumbe sio macho tu,
Na mguu.
mguu nao unakusumbua. Da, I see. Pole sana.
Asante.
Lakini kwa jinsi ulivyo mpaka hivi sasa, wewe unavyoona kuna mabadiliko yoyote au hamna mabadiliko kabisa?
Kusema ukweli, yani naona kama ndo maradhi yanazidi. Yani yanazidi badala ya kupungua.
Yaani hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Najua na naelewa Ratifa, mara ya mwisho ulikuwa na mjomba wako kwenye lile sekeseke la wewe na mama mkwe wako, uliandamana na mjomba wako na mkaenda, kuna dawa umeenda kuimwaga. Kwanza tuanze na mjomba. Yeye yupo wapi mpaka hivi sasa? Na taarifa anazo, anajua kabisa kwamba hali yako ni mbaya zaidi, japokuwa anajua kuwa unaumwa.
Kuhusiana na mjomba, kama nilivyowaambia siku zile, huyu ndugu yangu hapa alituma habari kwamba afikishiwe ili akitoka kwenye mambo yake aweze kunitafuta, lakini bado hajafika.
Bado hajafika.
Ila alisema leo jioni lazima atafika kwa sababu kuna dawa alikuwa anajaribu kuzitafuta kwa ajili ya hili tatizo langu. Kwa hiyo sasa anapokuja awe amekuja kamili kwa ajili ya kunisaidia.
Kwa hiyo ina maana toka unaumwa mpaka leo hamna dawa zozote ambazo umetumia? Haujatumia?
Hamna zaidi ya panado kwa ajili ya kichwa. Mishipa inauma huku kote huku. Huku kote huku naumia.
Da, ise pole sana.
Asante.
Pole Sana, pole.
Nishapoa. Latifa, nimekuwa mtu wa matatizo.
Pole sana.
Maana hata bora ya kule nilikotoka. Huku naona kama yamezidi. Maana mpaka kufikia hadi hali ya kuwa kipofu. Sio kazi ndogo.
Kwamba mama mkwe sio mtu wa kawaida.
Huyu kukonki.
Sio kwamba mnamrushia lawama tu mama mkwe.
Harushiwi lawama wala nini. Ni kweli kabisa.
Okay, pole sana dada Latifa, pole sana, pole sana.
Asante. Jaribu kuangalia macho yanauma.
Pole sana. Na kwa hii hali ulionayo, labda turudi katika swala la chakula. Unakula vizuri kabisa na unashiba na unapata hamu ya chakula kabisa?
Kusema ukweli, yani sijui nikwambieje hata. Kuhusiana na chakula, yani chakula kwangu imekuwa sasa hivi ni kitu ambacho naweza nikala saa nyingine, yani kidogo tu limradi nisife. Kwa sababu nikifikiria haya mawazo na hali nilokuwa nayo mwenyewe, nilikuwa naona, nilikuwa na macho yangu, lakini sasa hivi imefikia hadi hatua mimi
Pole sana.
sioni mimi.
Pole sana.
Kwa hiyo hata kula sio kama nakula, ninakula tu limradi nisife.
Pole sana. Mtazamaji, huyu ni dada yetu Latifa akiwa katika hali yake ya simanzi sana baada ya kuwa na shida ya macho. Tunaendelea kufuatilia, lakini yeye lawama kubwa anamrushia mama mkwe wake kuwa ndiye chanzo cha yote. Endelea kufuatilia, tupo naye hapa leo, atatujuza nini kinachoendelea. Pole sana dada Latifa, pole sana. Pole sana Latifa, pole sana. Kwa hiyo kuhusu chakula umesema unakula ili mradi unakula kwa sababu ni muhimu, lazima ule, ila hamu ya chakula yenyewe haupati kabisa.
Ni kweli kabisa. Hamu ya chakula mimi sina kwa sasa hivi. Nakula ili mradi nisife, sababu na majukumu mengi sana. Na hapa nilipo na kiumbe. Kwa nisipokula tena nitakiletea kiumbe matatizo. Kwa nakula ili mradi nisife.
Una kiumbe kwa maana kwamba mimba ulionayo inakulazimu ule. Aisee, pole sana Latifa. Lakini kwa hali ulionayo, kwa nini usitumie